Hapo walipomuulia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Haya wakati wa kina Paulo yalikuwa hayajatimia, lakini zamani zetu sisi yanatimia mbele za macho yetu, tunayaona. Sasa taifa la Israeli limerudi kama taifa, na kukaanza kuibuka watu wa mapambano nao. Uamsho wa Kiislamu ukaanza, wapambane na Wayahudi, maana wanawaondolea eneo lao. Unajua jamani, shetani ni mjinga. Shetani ana uwezo wa kuclaim kitu kisicho chake kama cha kwake. Ana claim kitu kisicho cha kwake kama cha kwake. Anasema pale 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 alipo Ibrahimu alipomtoa mwanae nani? Isaka sadaka. Anasema hapa Bwana wala sio Isaka alitolewa, alitolewa Ishmaeli. Na hapa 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 ndipo ambapo alipaa mtume. Palikuwa na kanisa wakati Ottoman alikuja akawavuruga wa Kristo. Unajua kuna kipindi kimepita, wakati nitakapokuwa naongea juu ya uovu kidogo, nitawapa historia kidogo juu ya Waislamu. Lakini kapavuruga pale mahali palipokuwa na hekalu, kajenga msikiti. Yote hiyo ili kuficha identity ya Mungu yoyote isionekane. Lakini sikiliza, Mungu ni Mungu wala sio mwanadamu. Identity yake duniani lazima itatokea. Na identity ya kwanza ni taifa la Israeli. Vita hii yote wanayopigwa Wayahudi ni kuficha identity ya Mungu duniani isionekane. Lakini nawaambia Mungu ni Mungu wala sio mwanadamu. Yeye atasimama kama Mungu ajitetee, na wala hahitaji mwanadamu kumpigania. Wenyewe si wanapigania dini ya Mnyazi, Mungu anajipiganiaga mwenyewe. Wenyewe wanafundishana, mpiganieni Mwenyezi Mungu, ipigania dini ya haki. Sisi hatupiganie Ukristo. Ukristo huwa unajipigania wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hatushiki bunduki kuupigania Ukristo. Ukristo huwa unajipigania wenyewe, unapenya usipopenyeka, pasipopenyeka. Imani yetu huwa inapenya kwenye mwamba mgumu, inatokea upande wa pili. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa jamaa wamerudi kuwa taifa, na waliporudi kuwa taifa, watu wa Mungu, kitu ambacho sasa kimetokea kwenye uamsho wa Kiislamu, wakaanza kuwapiga Wayahudi. Wamepigana zaidi ya vita 8. Hii vita wanayopigana sasa hivi ni ya 8. Mwaka 67 walipigana vita ya siku 6. Mataifa 8 ya Kiarabu yamejikusanya pamoja, wanasema tunaenda kukasukuma ka Israeli, tunakapeleka baharini, kanapotea. Misri imetoa ndege zake zote robo tatu. Rais wao Abdel Nasser wakati ule ameenda amekagua kwenye viwanja, alafu anarudi nyumbani anasema tumekamaliza. Mwajua kilichotokea? Ndege za Waarabu zililipuliwa kwenye wakati mmoja katika viwanja vitano: Syria, Lebanoni, Jordani, Lebanon, sijui huku chini huku sijui Israel, Iraki, zikilipigwa wakati mmoja. Wao walikuwa na wanajeshi 800,000 Waarabu. Wayahudi walikuwa na wanajeshi 5,000. Lakini kumbuka, waliwafukuza hao jamaa wote, wakateka Jordani, wakateka Lebanoni, wakateka Misri kusini na mfereji wa Suezi ukachukuliwa. Mpaka Wamarekani ndio wakawaambia, jamani, chonde rudini, acheni. Wakarudi. Taifa la Israeli lilikuwa na mji mmoja wa Tel Aviv. Mwaka 67 wakajitanua mipaka yao yote, wakaweka huku wakaweka kule, maana Biblia inasema tangu mto mpaka bahari ndiyo mipaka yenu. Wakaweka mipaka yao. Tangu wakati huo hakuna taifa limewahi kuwasogelea tena. Vita hazikuishia hapo, vita zimeendelea. Mwaka 73 wakapigana vita ya Yom Kippur. Yom Kippur ni ibada ambayo wanaifanya ya upatanisho, ile ibada ya atonement ambayo inafanyika mara moja kwa mwaka, ambapo kuhani anaingia kutoa damu kwa ajili ya upatanisho. Wakawavizia wakati wa Yom Kippur, Wayahudi wote wanafunga masaa 24, wakiwa wamefunga wakavamiwa. Mwenyezi Mungu akawapigania. Majeshi yametokea Syria, wakati anataka kuukamata mji wa Yerusalemu, maaskari wakapiga kelele, "Baba Ibrahimu, Baba Ibrahimu," wakakimbia. Mmoja anasema wakati wanasogelea mji wa Yerusalemu, Ibrahimu akatokea. Na kwa Mwarabu kumpiga Ibrahimu umeipiga dini. Wao wakapiga kelele, "Baba Ibrahimu, Baba Ibrahimu," wakarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya Yom Kippur wakashinda. Hii ya juzi hamjajua sababu ya hii vita ya juzi.